Viongozi wa mataifa ya Bulgaria, Jamhuri ya Czech, Estonia, Hungary, Latvia, Lithuania, Poland, Romania pamoja na Slovakia wameshiriki katika mazungumzo hayo, huku wakieleza wasiwasi wa nchi zao kuwa vita vya Urusi na Ukraine vinavyotimiza mwaka mmoja vinaweza kusambaa barani Ulaya.
The Presidential Palace in Warsaw at the extraordinary summit of the Bucharest Nine, Secretary General Jens Stoltenberg.
Katika taarifa yao ya pamoja baada ya mkutano huo, viongozi hao wameeleza dhamira yao ya kuimarisha ulinzi katika eneo la nchi hizo za Ulaya Mashariki hadi kwenye Bahari Nyeusi.
Today's summit, what we wish to do today is to think together.
Stoltenberg ameziomba nchi wanachama wa NATO kuongeza uungaji mkono wa Ukraine, akionya hawataruhusu Urusi kuendelea kutishia usalama wa nchi za Ulaya.
Have never been more united. We will protect every inch of Allied territory. We must sustain and step up our support for Ukraine. We must give Ukraine what they need to prevail.
Umoja wa Mataifa umeitisha kikao maalum cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kilichoketi leo ili kujadili azimio linalowasilishwa na Ukraine kuungwa mkono nchi zipatazo 60 la kutaka Urusi kusitisha mashambulizi ya kivita dhidi ya nchi yao.
This is a genocide. And this is what we
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine ulikuwa unakwenda kinyume na utaratibu wa dunia, wakati ambapo balozi wa Urusi amejibu mapigo kwa kudai nchi za magharibi zilikuwa tayari kuhatarisha amani ya dunia ili kuangamiza nchi yake.
Russia's invasion of Ukraine stands as a grim milestone for the people of Ukraine and for the international community. That invasion is an affront to our collective conscience. It is a violation of the United Nations Charter and international
Katika hatua nyingine, katika jiji la Moscow, rais wa Urusi Vladimir Putin amehudhuria mkutano wa hadhara na kudai kuwa vita dhidi ya Ukraine ilikuwa ni halali, kwani walikuwa wanapigania watu wa ardhi yao ambao ni halali yao kihistoria. Mapema leo Putin amefanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi ambaye ametembelea Moscow ikiwa ni muda mfupi baada ya Marekani na NATO kuituhumu China kwa inajipanga kuipelekea Urusi silaha za kivita. China kwa upande wake inaeleza haipo tayari kupokea shinikizo kutoka nchi ambazo zimekuwa zikiingilia mgogoro ambao hauwahusu na itaendelea kuimarisha uhusiano wake na Urusi.
Так, как мы и планировали в предыдущие годы.
Matukio hayo yanatokea katika kipindi ambacho Putin ametangaza uamuzi wa Urusi kusimamisha utekelezaji wa mkataba wa kupunguza silaha za nyuklia baina yake na Marekani na kusisitiza itaendelea na mapambano ya kivita dhidi ya Ukraine.
Все идет поступательно, развивается. Мы достигаем новых рубежей. И прежде всего, речь, конечно, о
We've committed nearly 700 tanks and thousands of armored vehicles, 1,000 artillery systems.
Kitendo hicho cha Urusi kusimamisha utekelezaji wa mkataba wa kupunguza silaha za nyuklia kilishutumiwa na Rais wa Marekani Joe Biden wakati wa ziara yake nchini Poland jana Jumatano. Vita baina ya mataifa haya mawili inatimiza mwaka mmoja kesho, kwani ilianza Februari 24 mwaka jana baada ya Urusi kutuma vikosi vya takribani askari 200,000 kuivamia Ukraine, ikiwa ni operesheni kubwa zaidi ya kivita kufanyika barani Ulaya tangu vita vya pili vya dunia. Watu zaidi ya 7,000 wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa kutokana na vita hivyo, kwa mujibu wa taarifa rasmi ya Umoja wa Mataifa, huku watu wengine zaidi ya milioni 13 wametajwa kuwa hawana makazi maalum, huku wengine wakiomba hifadhi katika mataifa mbalimbali duniani. Abuuyusuf, Azam News.